Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, Harmonize ameweza kupewa mic kwenye birthday ya kwake Amara na amezungumza. Watu wengi walijua kwamba jamaa ataenda kuchafua hali ya hewa. Watu wengi walijua kwamba jamaa ataharibu, labda ataanza kuongea kuhusu Kajala Masanja, lakini imekuwa tofauti. Jamaa hajagusia kabisa kuhusu Kajala, tofauti na kuwapongeza tu. Unaona bwana. Sasa tumsikilize hapo jamaa baada ya kupewa mic alizungumza nini.
Nichukue nafasi hii kumpongeza ndugu yangu, my brother Omari. It's a step kusettle down na familia, kupata mtoto, lakini kumlea katika misingi bora. Na najua tena kazi zetu za muziki zinatuhitaji most of the time. Kwa hiyo ukiwa unapongeza katika hiyo, huwezi kusahau jitihada za mama, muda ambao tupo tunarekodi muziki huko, ina maana yeye anakuwa anabaki na mtoto most of the time. Kwa hiyo pia naye nimpongeze, lakini pia kipekee kumekuwa na very supportive bibi ambaye kuna moja ama nyingine na mimi anampa misingi mizuri Paula ya kumfanya amlee mtoto vizuri. Kwa hiyo singekuwa na mengi ya kuzungumza zaidi ya kuwashukuru kwa mwaliko, lakini pia kuwapongeza na kumwombea pia binti yetu Amara, Mwenyezi Mungu amlinde na ampe afya njema, kesho tuwe na binti ambaye atatuwakilisha kwenye taaluma ambayo mwenyewe atajichagulia. Asante sana.
Unaona bwana, hayo ni maneno mafupi tu machache ya Harmonize. Jamaa bwana hajazungumza kuhusu Kajala kabisa. Huyu akaja akasema babu akufikia akapendeza, kwa sababu kwamba yo maneno mazuri sana mashallah, Mungu akurinde mtoto wa Mara, kwa sababu kwamba kaongea vizuri sana jamani, Konde Boy, kwa sababu kwamba kapo yangu pendwa Harmonize na Kajala, hebu rudianeni jamani, kwa sababu kwamba ila Harmonize jamani. Kwa hiyo hapo Paula ana huyu akasema pia kwamba maneno yamenyoka sana isee. Huyu akaja akasema kwamba ila Harmonize msanii jamani, yani mkavu kama biskuti za mia mia. Huyu akaja akasema kwamba hili linguo lizuri jamani, nani kamshonea? Anasema kwamba huyu akaja akasema kwamba mpaka dakika hii Kajala Masanja kwenye himaya ya jeshi. Kwa sababu kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba mbona kama wamematch na Kajala. Huyu akaja akasema mbona hakuna ushirikiano jamani, wengine wamenuna. Huyu akaja akasema kwamba msisahau jamani kufanya fumigation.